Ukisikia kuna baadhi ya nchi zinapenda vita kweli kweli kuliko kula, basi ni hawa Yemen. Mtazamaji Bongo Super Media, nadhani unatazama hapo nyomi ama umati wa watu kweli kweli umefurika. Sasa mtazamaji, hiyo ni Yemen na taarifa zinaeleza kwamba wananchi wamejitokeza kuandamana kushinikiza jeshi lao liingie vitani kupambana upande wa Iran, Lebanon na Palestina, ambapo wapo waliobeba bendera za mataifa hayo matatu kama ambavyo unatazama hapo katika picha hiyo. Wameshinikiza jeshi leo lisikae kimya, na matokeo yake Yemen wameingia rasmi vitani kwa matakwa ya wananchi wake, wanapambana kwa ajili ya umma wa Kiislamu wanasema. Mtazamaji, mara baada tu ya Yemen hii leo kurusha kombora nchini Israeli, raia wote wameandamana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jeshi lao linapambana zaidi katika vita hivi na waingie katika vita hivi moja kwa moja. Ndio maana hapo katika picha unaona kabisa kuna bendera ya Yemen, kuna bendera ya Iran, kuna bendera ya Lebanon. Maana yake hawa watu wanapambana kwa lengo moja na nia yao wamesema kwamba wanasaidia Uislamu. Yaani raia wote hawa ambao unawatazama hapo wanataka vita vitokee. Hakika kuna watu hawapendi amani, yaani amani ambayo wako nayo Yemen wenyewe hawaitaki, wao wanahitaji vita, na ndio maana wameandamana kwa ajili ya jeshi lao liingie vitani na limeingia vitani dhidi ya Israeli. Hao ndio Yemen bwana, hawataki mchezo. Mtazamaji Bongo Super Media, ili ni balaa zito mtazamaji. Na Yemen wanafahamika kwa jina la Wahouthi. Wahouthi ni watu hatari kweli kweli, jina lao lingine wanajiita Ansar Allah. Hawa ni watu hatari. Raia wa Yemen wanahitaji vita, wasikae kinyonge. Jeshi liingie lisaidie Iran pamoja na Lebanon, lakini pia Palestina. Du, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusiana na raia hawa wa Yemen ambao wenyewe wanahitaji vita? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.